Ile ya 66 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tu basi hapo, kwa sababu nikichukua muda mrefu hatutapata ladha kamili. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kusikiliza neno? Sasa nitalichambua, lakini sitaenda ndani sana. Naomba ninaposoma na wewe ukisoma uweze kuelewa. Zaburi 66 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanasema, mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwimbieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Anasema kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Namba 4, nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam italiimbia jina lako. Njooni. Namba 5 niishie hapo. Anasema njooni yatazameni matendo ya Mungu, utisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Amen. Sasa naomba nijumlishe tu kwa pamoja kwamba maandiko yanaposema kwamba mpigieni Mungu kelele, tafsiri ya kumpigia Mungu kelele sio kupiga kelele tu ambazo hazina maana, lakini tafsiri ya kupiga kelele ni kumwimbia Mungu kwa uzuri na utakatifu wake. Ijapokuwa wanadamu sisi hatuwezi tukawa watakatifu kama Mungu, lakini maandiko yanasema mpigieni Mungu kelele. Sasa kumpigia Mungu kelele haina rika. Kila mtu mpaka mzee inabidi apigie Mungu nini? Kelele za shangwe. Maanake uwe mwimbaji. Ndio maana mwimbaji anatakiwa asimamie nafasi yake sawa sawa, kwa sababu mwimbaji anasababisha Mungu anafurahi, anaiponya nchi. Ukisoma maandiko, hata ukiangalia habari ya Daudi, wakati Daudi anakosea, alijaribu kutengeneza vitabu vingi vingi wakishirikiana na Suleiman. Kwa hiyo wakajaribu kutengeneza vitabu vingi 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 vingi, akiomba msamaha, akinyenyekea, akifanya chochote, lakini Mungu hakuwahi kumuitikia. Lakini ilipofikia tu habari ya sifa, Daudi alipoimba sifa sawasawa, akaabudu, maandiko yanasema ndipo Mungu alipomsamehe dhambi yake. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Lakini angalia Zaburi kuanzia kitabu cha kwanza mpaka mwisho, ile 150, ndipo Mungu anamuitikia nani? Daudi. Kwa sababu alimchezea Mungu kwa moyo, na ndicho Mungu alichokuwa akikitafuta. Si kwamba Mungu alikuwa msikii. Tunaona pale anaposema ya kwamba mama yangu alibeba, Zaburi ile 51, mama yangu alibeba mimba hatiani, haikutosha kwa Mungu, haikutosha kabisa. Lakini Daudi alipochukua dhamana ya kumwimbia Mungu sifa, basi Mungu akamuitikia Daudi. Na wewe nataka nikutamkie siku ya leo, Mungu akakujibu maombi yako vizuri sawa sawa, na ukacheza vizuri, ukaamini ya kwamba Mungu amesikia kilio chako cha kuimba kwako, cha kumfurahisha yeye, atakujibu maombi yako. Sema nitajibiwa maombi yangu. Sema nitajibiwa maombi yangu. Sasa usidharau kabisa hichi kitu. Hata ukikuta wamefungua watu kanisa mahali wadogo, wachache, wawili, watatu, wanamwimbia Mungu, wewe pita zako. Usijaribu kunyoosha mkono, sababu anayeimbiwa pale ni Mungu wala sio mwanadamu. Na ndio maana maandiko ukisoma ile Mathayo 22 kuanzia Mathayo 12:22 ukisoma mpaka pale chini kabisa, kuna mahali anasema dhambi zote ambazo mtamkufuru mwana wa Adam, yani maanake mtamkosea mwana wa Adam, mtasamehewa. Lakini dhambi ya kumkufuru Roho hamtafanya nini? Hamtasamehewa. Hii ni tafsiri yake ni kwamba kunyooshea huduma za watu vidole, kunyooshea mchungaji kidole, kwa sababu hukumweka wewe. Kwa hiyo unaweza ukapambana na mchungaji wala asiumie wala asipate shida, lakini mwisho wa siku ukapata shida peke yako. Na laana ya Mungu huwa haiji haraka kama miaka ya zamani, kwa kuwa watu wamesoma, wanauelewa, wanaelewa vizuri. Kwa hiyo kama laana ya Mungu inaweza ikachukua hata miaka 3, 4, 5, alafu ile laana ndio inakupata. Kwa hiyo jihadhari sana kwamba ukikuta watu wanamwimbia Mungu au wanasoma neno la Mungu, haijalishi hata kama wanakunywa pombe wanafanya nini, wewe isikuhusu hiyo.
Wewe angalia kile cha Mungu kilichokuwa ndani kipokee. Swala la kwenda mbinguni ni utakatifu wa mtu peke yake. Kwa sababu tukikagua katika makanisa, wengi unakuta ni washirikina, wengi unakuta ni wachawi, eh? Wengi unakuta wanakunywa pombe, wengi ni washerati, wengi wana nyumba ndogo, wamama nao wana nyumba ndogo, wababa nao wana nyumba ndogo. Yaani ukikuta. Kwa sasa sielewi kwamba ni nani utakayemnyooshea kidole. Maana ukinyoosha kidole nyumbani kwako kuna hiyo shida. Ukinyoosha kidole kwa mjomba kuna shida. Ukinyoosha kidole kwa mama mdogo kuna shida. Na ni familia hiyo hiyo. Naomba mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisema wewe ni mtakatifu sana nitakukataa, kwa sababu maandiko pia yanasema hakuna mtakatifu aliyokuwa duniani ambaye hana nini? Hana dhambi. Tumeumbiwa dhambi. Kwa hiyo kazi yetu pale tunaposhinda yale kile kidogo ambacho tumeshinda, basi ni jambo la kumshukuru nani? Namba 2, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Maana ya kutukuza sifa, kwa mfano ule binti alivyokuwa anaimba hapo. Sasa anapoimba na wewe unapokea unazipeleka mbele za Bwana, ndio kutukuza hivyo. Kwa yeye anamtukuza kikwake na wewe unamsaidia kufanya nini? Yaani ni kama harambee. Uimbaji ni kama nini? Ni kama harambee ya pamoja, kumtafuta Mungu asiyeonekana kwa njia ya nini? Kwa njia ya sifa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Mimi napenda sifa sana, kwa sababu katika kukua kwangu nilipokuwa mtu wa mataifa nilikuwa mwanamuziki. Kwa napenda muziki ya mitaani, disco, kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la vipawa na karama havihitaji wewe kusoma. Hivyo ni vitu ambavyo viko kwa Mungu special. Lakini kusoma kunasaidia kwa sababu utaweza hata kusoma Baba yetu ulio mbinguni, jina lako lifanye nini? Tukuzwe. Wangapi wananielewa? Kama unaelewa namna hii, punga namna hii. Ukisoma namba 3 anasema mwimbieni Mungu matendo yako yatisha kama nini? Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja watanyenyekea mbele yako. Sasa sikiliza, mtanisamehe. Iko jambo moja hivi, unakuta wewe labda ni mwokovu au ni mlokole kabisa na umejikamata mahali, lakini inapotokea dhoruba unasahau kile ambacho Mungu amekutendea, unakimbia. Sio kosa. Tukirudi habari ya Eliya, Mungu alimtumia sana kwa miujiza mikubwa, si ndio? Lakini hebu angalia Yezebeli anakuja anatuma habari tu, anamtishia mfalme mkubwa, mtumishi wa Mungu, na anakimbia kujificha. Hii ni inamaanisha nini? Kwa sababu sisi tuna ile hali ya uwanadamu, tuna uungu, lakini tuna ile hali ya nini? Ile kuogopa usiguswe, kuogopa usipigwe, tuna hiyo hali ya uwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Sasa basi, kama ni kupiga kelele, kila mtu, hata mzee anatakiwa apige nini? Kelele. Kama ni kumwimbia Mungu sifa, hata mzee anatakiwa muimbie Mungu nini? Sifa. Sifa haina dhehebu, wala sifa haina mpagani. Kila mtu anatakiwa kumwimbia Bwana, kwa sababu Mungu anajua kabisa kwamba kuna wapagani. Hata siku ya ufufuo na hukumu lazima kuna nini? Atakuta wapagani wapo. Na inawezekana mpagani akaenda mbinguni, alafu wewe unayesali kila siku na kuweka mpaka na kisude na msala msalaba ukashindwa kwenda. Lakini yule mpagani akapata njia ya kufanya nini? Ya kwenda kwa baba yake. Sasa jihadhari sana, hizi habari za he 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 ni mbaya mno. Huyo mchungaji hujamuita wewe, huyo askofu hujamuita wewe, si ndio? Huyo shemasi hujafanya nini? Hata mzee wa kanisa anapochaguliwa tayari ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nyanyua mikono tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Kila mtu amshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Shukuru Mungu tu kwa ajili ya neno. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu kabisa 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 kabisa. Amen, amen.